Na sasa ni Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, swali la Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, anauliza ni lini barabara ya Bigwa Kisaki itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami kama ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inavyoelekeza. Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Godfrey Kasekenya anakwenda kulijibu swali hili.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamisi Shabani Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Bigwa Mvuha Kisaki ni barabara ya mkoa yenye urefu wa kilomita 133.28 ambapo kilomita 18.4 ni za lami na kilomita 115.14 ni za changarawe. Barabara hii ni kiungo muhimu kwa mkoa wa Pwani na Morogoro na pia ni barabara inayoelekea katika mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere katika mto Rufiji ambalo ujenzi wake unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii ilikamilika mwezi Novemba 2017 chini ya kampuni ya uhandisi ya Unitec Civil Consultants ya Tanzania kwa ushirikiano na kampuni ya Matec Consult ya Gaborone, Botswana. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami utaanza kulingana na upatikanaji wa fedha. Wakati serikali inatafuta fedha za ujenzi, imeendelea kutenga fedha za matengenezo mbalimbali ili barabara hii iendelee kupitika majira yote ya mwaka. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2020/21 jumla ya fedha shilingi bilioni 1,492,000,000 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara husika. Asante.
Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza samahani kwa kuwa leo ni siku yangu ya kwanza na mara yangu ya kwanza kuongea, ningependa niwashukuru ndugu zangu wa Morogoro Kusini Mashariki. Pia nishukuru familia yangu, mama yangu mzazi, marehemu mke wangu, popote ulipo, Mungu akulaze mahala pema. Kwa majibu ya serikali, kwa kutambua ufinyu wa bajeti na kwa kuzingatia umuhimu wa barabara hii, je, serikali iko tayari kushirikiana nami kutafuta mkandarasi wa building and finance?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nimemwelewa vizuri kwamba serikali itashirikiana naye kutafuta mkandarasi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Hamisi Shabani Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa kutafuta wakandarasi ni utaratibu ambao upo kisheria na ni utaratibu ambao unatekelezwa na serikali kupitia mamlaka husika. Hivyo tunachoomba kutoka kwake ni kumhakikishia tu kwamba kwa kuwa tumeahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais katika hotuba yake barabara anayosema ameahidi kwamba itajengwa na kukamilika Katika utekelezaji wa kipindi hiki cha miaka 5 ambayo ilani hii itakuwa inatekelezwa. Asante.
Sawa, nadhani sehemu ya swali lake ilikuwa kwamba kama serikali mtaweza, yani kushirikiana naye, huo ushirika unakuwa kwenye ile hoja ya kutafuta mkandarasi ambaye atajenga na kuwapa barabara, sio ule utaratibu wa kawaida. Ndio swali lake lilikuwa hapo, lakini hilo ni jambo ambalo mnaweza mkalitazama kama serikali kwamba ni jambo linalowezekana kufanya hivyo kwenye pia ujenzi wa barabara, yani apewe mtu ajenge, aoperate barabara afu baadaye atoe kwa watu waendelee na matumizi yao. Nadhani ndio hoja yake ilipokuwa. Waheshimiwa.